Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Natumaini kwamba uko poa, nazidi pia kujienjoy na bonge moja la channel hapa, na maanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inaozidi kutrend kwa zile kali pia zenye ubora ndani yake, lakini right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Takriban kama miezi miwili hivi hajaweza kumsikia Omari Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz katika mitandao ya kijamii, lakini tumetaarifiwa kwamba kama alikuwa very serious, alikuwa anaugua ugonjwa fulani wa koo kumpelekea kuweza kufanyiwa operation kubwa, lakini vile vile hapa Tanzania kama walishindwa hivi wakaweza kumtransfer kwa ule nchini Kenya. Mambo kama yalikuwa bado ni mazito hivi kupelekea kwamba aweze kupelekwa nchini South Africa kwa ajili ya matibabu, lakini ilikuwa ni siku ya harusi ya dadake Alikiba ambapo meneja wa Ommy Dimpoz Seven Mosha aliweza kuongea na kusema ya kwamba Ommy Dimpoz anaendelea vizuri, ameshafanyiwa operation ya koo aliyekuwa anasumbuliwa na tatizo la fahamika kama esophagus. Binafsi kama so mtaalam sana wa mambo haya hivi ya afya, so nikaona so kesi wala so dhambi nikimtafuta mtu ambaye anaweza kuongelea hili swala, ambaye pia ni mtaalamu wa afya, aweze kutuambia kwamba esophagus maana yake ni nini na ni kitu gani ambacho kinapelekea kwa mtu akipata esophagus anakuwa very serious kushindwa kula wala kunywa.
Tatizo hili kitaalamu huitwa dysphagia. Ni hali ambayo utaratibu wa mwili unaomwezesha mtu kumeza unapokuwa na hitilafu, hivyo mhusika kupoteza uwezo wake wa kula ama kunywa. Hali hii mara nyingi husababishwa na kutokufanya kazi vizuri kwa mishipa ile ya fahamu ama nerves, pamoja na misuli inayosaidia katika zoezi zima la kumeza chakula inayopatikana katika mdomo na katika njia ile ya kupitisha chakula ama esophagia kama ijulikanavyo kitaalamu. Watu wenye umri mkubwa ni katika kundi la watu walioko katika hatari ya kupata tatizo hili, lakini pia huweza kupata mtu wa umri wowote. Miongoni mwa dalili za mapema za tatizo hili ni pamoja na kubadilika kwa sauti. Muhusika husikia sauti kama inakwaruza ama kitaalamu tunaita hoarse voice ama husky voice, na hali hii husababishwa na hitilafu katika ile mishipa ya fahamu inayohudumia sehemu ya koromeo inayohusika na kutengeneza sauti katika mwili wa binadamu ama hujulikana kama vocal cords kitaalamu. Dalili nyingine ni kukohoa ama kupata kwikwi wakati wa kumeza chakula. Pia mhusika anaweza akawa anapata maumivu wakati wa kumeza chakula ama kumeza chakula kwa tabu. Vile vile mhusika anaweza akapata kiungulia ama hata chakula kutoka puani wakati wa kumeza chakula. Nini madhara ya tatizo? Kama tatizo hili litadumu kwa muda mrefu, mhusika huweza kupata tatizo la mapafu ama pneumonia ambao itakuwa ikijirudia mara kwa mara. Na tatizo hili husababishwa na kuingia kwa chakula ama majimaji yale katika njia ile ya upumuaji na kupelekea tatizo hili ambalo pia hujulikana kama aspiration pneumonia. Vile vile kutokana na kushindwa kula, mhusika anaweza kuwa anapungua uzito siku baada ya siku. Madhara makubwa anayoweza pata mhusika ni kukosa kabisa uwezo wa kumeza chakula pamoja na vimiminika kama maji, hali ambayo hupelekea uhitaji wa huduma ya haraka na ya kitaalamu kwa ajili ya kuondoa chakula kile kilichokwama katika njia ya chakula. Ushauri tunaweza kutoa kwa watu wanapopata dalili za tatizo hili ni kufika hospitali kwa wakati na kufanyiwa uchunguzi mapema na kuweza kupewa matibabu.
I hope kwamba mmejifunza mengi kupitia tabibu alivyoweza kutoa elimu kuhusiana na ugonjwa huu ambao tuliuongelea. Ili kuweza kuyajua mengi zaidi, inakubidi uweze kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujijua yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani.